Okay, it's another beautiful day, ladies and gentlemen. Karibu sana kwenye VOTENT. Mimi naitwa Allen Sniper. Kama kawaida tunakutana hapa alafu tunapiga story, tunasikiliza muziki mwingi sana, lakini pia tunashare vitu fulani vi tofauti tofauti, au sio? So leo ndani niko na wageni ambao tunakwenda kushare nao vitu fulani vi tofauti tofauti, au sio bana? Unafahamu kina happen kipande fulani vi cha Sky Lounge, unajua, na show inasimamiwa na mzee baba, au sio? Baraka the Prince, au vipi? Kutokea ndani ya Rock City, kutokea ndani ya Mwanza, Mwanza Tanzania. By the way, niko naye hapa ndani kwa ajili ya kuzungumza vile ambavyo show ambavyo anatarajia kuipeleka, kuiendesha. Unajua ni mtu ambaye amekuwa hana show nyingi sana Mwanza. So ukimwona ujue kwamba kuna kitu fulani hivi ambacho cha tofauti unakwenda kukishuhudia, au sio? Niko na meneja pia kutokea Sky Lounge, tutazungumza mawili matatu, au sio? Nianzie kwa meneja. Ni aje meneja?
Da bwana, safi.
Fresh.
Niko poa.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Okay, au niambie kwanza, show inaitwa Black and White. Kwa nini imeamua mwi title kwa namna hiyo?
Tumeona watu wabadilishi mavazi kidogo, kwa sababu watu kila siku wanavaa nguo moja, nguo aina moja. Kwa hiyo tumeamua kuwa black and white party, kwa maana ya kwamba juu na chini kunakuwa kuna mchanganyiko wa nguo, kwamba nyeusi kwa nyeupe.
Okay.
Yeah.
Alafu tushaweka mchanganyiko wa nguo na vitu kama hivi. Ina tafsiri gani?
Black and white party ni party tu ya watu ambao wanakutana kwa ajili ya kuvaa nguo aina moja au mbili kama tulivyoamua kuifanya.
Okay.
Yaani ni watu ambao wala bata wanakutana sehemu moja kwa ajili ya kupata bata, lakini wakiwa na nguo za aina moja, ni sare moja.
Au vipi?
Yeah.
Kwa nini ulihisi kwamba Baraka the Prince ana fit kufanya au kusimamia show nzima pale?
Kwa sababu pia rangi yake pia.
Au vipi?
Yeah. Black.
Kwa rangi ndio reason.
Ana rangi gani Baraka?
Ana rangi nyeusi moja ya kung'aa sana, alafu ana meno meupe, kwa hiyo tukaona tuchukue hiyo.
Huyu jamaa.
Okay, haina noma, haina noma mzee. So, nirudi kwa Baraka. Yes.
Yo.
Meneja amezungumza kwamba wamekuchagua kwa sababu una identity fulani ambayo ina reflect kile ambacho wao wanakwenda kukifanya.
Ambayo inaibeba black and white, au sio? Kinafanyika, yeah.
Uko proud na hicho kitu?
Obvious, me always niko proud bro. Yaani sijawahi kuacha kuwa proud na color yangu kwa sababu kwanza mimi niko proud kwanza to be African. Alafu kuwa na ile unajua sote ni wa Afrika, lakini sasa kwa introduce kabisa mtu direct akajua huyu ni Mwafrika.
Yeah.
Tunaangaliaga color, au sio? Unajua kabisa hii ni black in Africa.
Of course, yeah.
So niko proud na even hata pia kuweza kufikiriwa kuwekwa kwenye party kama hiyo black and white party, ukizingatia huku ni nyumbani, nimepamisi pia, nimemiss kufanya performance watu wangu.
Yeah, man.
Kwa hiyo I'm very proud.
Okay.
Yeah.
Haina noma. By the way, 2023 mwaka umepinduka.
Yeah.
Na ulisema kwamba huu ni mwaka ambao wa ku maintain quality 2023.
Yeah, man. Yeah, man.
Kwa nini ulisema vile? Quality ipi na vitu kama hizo?
Wanatakiwa maintain quality. Mimi naona mwaka huu kweli watu wana maintain quality. Sababu hata ukiangalia hata baadhi ya samaki sinaona kama hata mapiano kama imepotea. Yeah, yani quality ya music imerudi. Ukiangalia hata muziki ambao watu wanaufanya sasa hivi, yani muziki mzuri umerudi. Kwa hiyo ku maintain quality, kwa maana tunatakiwa ku maintain quality. Ipo umeona kwa mfano let's say kuna zile mapiano awards za
Yeah, SA kule jamaa da wametupiga chini.
umeona kuna Mtanzania moja mule?
Hajatoka kabisa.
Hakuna hata Mtanzania moja.
Aya.
It means yani quality ya kutosheleza, that's why umeona kuna watu kama wa Nigeria,
Noma sana. Yeah, wa South Africa wenyewe
watu wa Msumbiji, watu kibao wameshiriki kwenye zile awards. Lakini Tanzania unajua ndio miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza wasanii kufanya mapiano, lakini hakuna hata artist moja kwenye zile awards.
kupiga mapiano.
It means tunafanya katika ubora, lakini sio ubora ule ambao unatakiwa. So si kwenye muziki wetu, tufanye muziki wetu. That's why nikasema 2023 natakiwa tu maintain quality.
Au vipi? Au vipi?
Hiyo ndio maana yangu.
Tunaelekea kukata robo mwaka au vipi?
Yeah.
Kwa ngoma ambazo zimetoka unaona kabisa zile bubblegum track zimepotea, na ndio maana ukawa na confidence ya kuzungumza vitu kama vile.
Yeah, Yes, mpo kwenye media mnaona. Even hiyo mnaweza kunisave hili swali kwamba mziki unapokuwa unajua kuna mziki unaiti afu unakuwa ni bubble gum. Ina maana hata identity yake inakuwa haipo.
Yeah. Haipo kabisa.
Tofauti na mziki ukiwa mzuri unasikilizwa every day, kila siku, wasanii kama kina Jay Melody, kina nani.
Yeah.
Na sasa ukisikiza mziki wao na kila siku, yani hata miaka 10 kusikiza mziki wa kuchosha na usikiza mziki unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo
Yeah, na of course umeenda pia hadi Mambele nini watu wanajisnap.
watu wanasikiliza ni Bongo Flava. Sio, umenielewa? Yeah, kwa hiyo nilichokuwa nakimaanisha watu wafanye mziki mzuri tu. Yani quality, to maintain quality kwa maana tufanye kazi nzuri ambazo ziko na level ambayo itaweza kutubeba na kutufanya tu grow up kwenye industry yetu.
Yeah.
Tuache kudanganyana danganyana kila siku, si wakubwa si wakubwa, wakati hamna ukubwa.
Na moja kati ya kauli yako unasemaga hivyo hakuna msanii mkubwa wala mdogo.
Hamna.
Wote wako tu pale.
Yeah, wote ni the same tu, yani ina depends tu na time na upo kwenye mainstream kwa wakati gani, kwa sababu huwezi kusema eti kuna msanii mkubwa na msanii mdogo. Msanii mdogo leo mdogo, afu kesho nashangaa na grow up. So that's why maga nasema ukubwa wa mtu upo ndani yake na ile talent ambayo ipo nayo.
Okay.
Yeah, mimi ndo aga naamini hivyo.
Okay. Uhitaji mzee, uhitaji permanent love au vipi? Eh?
Sio mimi nahitaji
Wewe ndio umetuambia unahitaji permanent love. Nataka kusikiliza.
nahitaji permanent, lakini kuna watu ambao sometimes wanaishi maisha ya kutokuwataka mahusiano ya permanent kutokana maybe wamepitia situation nyingi, hard time kwenye mahusiano na nini. Kwa hiyo unakuta watu washa give up na mahusiano na wanayatamani hayo maisha.
Okay.
Na bro, mimi sikudanganya, watu wengi sana hawahitaji permanent love, wengi sana, kwa sababu sisi tunakaa sometime mtaani, tunakaa na watu, tunafanya research ili tuje kuimba.
Why?
Kwa hiyo permanent love, yani mapenzi yamezingua watu sana.
Yeah.
Kwa hiyo yani watu wengi sana wamesha give up.
Si ndio?
Unakuta mtu anachukua anapiga anasepa, au demu anaenda anatafuta msela, anaburudishana, anaepa.
Yeah.
Tofauti na kipindi cha nyuma, yani mahusiano yalikuwaga deep, yani ukiona kweli mtu yuko kwenye mahusiano mtu anafanya. Sasa hivi unajua mahusiano yamekuwa tuseme yamekuwa kama baba gamu, unakula unatafuna
Ikikata utamu unatupa.
nikasema I don't want permanent love, lakini sio mimi naye kabisa, mtu wangu permanent. Kwa hiyo nimeintroduce wale watu ambao wanaishi hayo maisha.
Au vipi?
Sababu sanaa manake tunaimba vitu ambavyo watu wanaviishi.
Of course, yeah.
Yeah. Permanent love nimeintroduce wale masela ambao hata wewe unazikuta permanent love, yeah, wale watu ambao wanaishi kama mchapa.
Oh, yeah, nimeona mzee. Okay, aina noma. Bwana Permanent Love, nafikiri ni kazi yako ya mwisho ambayo umeiachia, imetoka, iko YouTube au sio?
Yes.
Joh Makini yuko mule ndani.
Yeah, sure.
Niambie, ndoto zako zilikuwa za muda gani kwamba na wish one day nije nifanye na Joe?
Joh Makini is my dream, afu ni miaka mingi sana. Kwa sababu huu wimbo sio wa kwanza mimi kumuomba Joh Makini tufanye.
Yeah. Okay.
Kuna wimbo mwingine tulifanya mimi na Ben Pol na Mr Blue kama unakumbuka huo.
Ah, yeah.
Ule wimbo ulikuwa tufanya na Joh Makini.
Oh.
Lakini Joh Makini si hakufeel the vibe ya ile wimbo. Aliusikiliza wimbo akaenda straight tu akaniambia da Baraka hapa inabidi tutafute kitu kingine. Mimi wimbo si feel yani kama naweza nikafiti vizuri.
Yeah, man.
Kwa hiyo ilichukua muda kidogo, miaka kadhaa, yani miaka mingi almost karibia tuseme miaka 6, miaka 6 tuseme tangu nimemrequest hiyo collab.
Yeah.
Ndio imekuja tena kutokea hii. Kwa hiyo hii nilipoifanya, tupo studio na kina Dave Makodi kina nani. Tunataka kumfuture mtu, mwisho wa siku kula zote zinamdondokea Joh Makini.
Okay.
Kwa nikasema hata mimi pia ilikuwa ni my dream siku moja kuweza kuwork na Joe, kwa sababu Joe ni miongoni mwa maartist ambao wako na heshima kubwa sana. Kwa hata kumpata Joh Makini kumweka kwenye wimbo sio kitu rahisi, na najua sio kila mtu ana uwezo huo wa kusema, sio kila artist, hata kama wewe unaiti vipi unaweza kumudu Joe ukamweka kwenye wimbo kutokana na ukubwa wake. Let's say ni kama leo labda tuseme labda let's say msanii labda Lil Pump au labda hata XXXTentacion kafanya wimbo na Jay-Z, lazima uwe proud bro.
Of course, yeah. Ni kitu kikubwa sana.
Yeah, lazima uwe proud. Kwa hiyo sio kitu kirahisi kumpata Jigga kumweka kwenye wimbo.
Noma.
Yeah, kwa hiyo ndo maana nikasema Ilikuwa ni dream yangu kutokana ni napenda muziki wake, even nilifeel kabisa tukifanya kitu tunaweza chemistry yetu inaweza ikatengeneza kitu ambacho watu watapenda.
Okay.
Oh, yeah.
Na ndo wimbo ambao kama unakwenda kubeba albamu yako. Ni kweli?
Kwenye album yangu kuna nyimbo nyingi, sema ipo kwenye album pia.
Ipo kwenye album.
Yes, wimbo wa Permanent Love ndio wimbo wa kwanza kutoka ambao kwenye album yangu.
Tutausikia.
Yeah.
Umetupiga pendi sana. Albamu ulisema utaitoa 2021, I think so.
21, yes.
Mpaka leo mzee.
Mpaka leo 23.
Shida nini?
Kama nilivyokuambia tuna maintain quality. Sometimes yani ukifeel unaweza umeshaifanya album unaisikiliza, lakini sasa unakuja kugundua mbona kama bado kuna kitu kina miss hapa, afu mashabiki zangu ni watu ambao IQ yao ipo juu, wanataka vitu ambavyo ile choice ambayo mimi ni, yani choice ya mashabiki zangu wanachotaka, nafahamu kwamba nataka kitu cha hivi na kitu cha hivi, kwa sababu mashabiki zangu mimi waga ni wale wale, ni maloyo ambao nipo nao kila siku, hawajai kuniacha.
Hey. Sana. Okay.
Kwa hiyo nikiwaletea kitu ambacho ni kibaya wanaongeaga sana.
Sana.
Hivyo ndio maana unaona album inakuwa tunaipush, kwa sababu tunaangalia hii inafaa kukaa au hii inafaa kutolewa, inatolewa, inatafutwa nyingine ambayo ina cover. Lakini na uhakika hii inaongea kabisa hapa VOT Media leo, na hii itakuja kuwa kumbukumbu.
Exclusively.
Album yangu itakuwa ni miongoni mwa the best album kuwahi ku happen Tanzania, bro, I promise you. Kwa sababu humo utawakuta kina Otile Brown humo, utawakuta kina The Ben,
Thank you. Yeah. Ah, noma.
utawakuta kina Country Boy, utawakuta kina John Drill yule wa Marvin, utawakuta wasanii wengi sana humo, kina Khaligraph Jones.
Ah.
Kwa hiyo amini bro, nachokwambia itakuwa ni the best album na hakuna msanii ambaye ni mbovu kashiriki. Yaani wasanii wote ambao wameshirikishwa na wasanii ambao tumehakikisha tunapata kitu kizuri.
Au vipi? Yeah.
Kwa watu wasichoke kuisubiri tu, kwa sababu chakula kizuri kinatakiwa kikae jikoni muda mrefu kiive.
Sawa, tunasubiri.
Yeah.
Ni lini sasa?
Huu mwaka lazima itoke album yangu.
Huu mwaka ukati.
Yes, huu mwaka lazima itoke.
You promise?
Yes. Na hata haiwezi kufika hata mwezi wa 6 itofika.
Okay.
Yeah.
Haina noma.
Yeah.
Watu wamekuwa wakizungumza kwamba ni mtu ambaye umekuwa una hasira na vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho unakitumia hasa kupunguza hasira yako?
Hizo propaganda tu bwana. We watu sasa au si watu.
Watu wanazungumza. Sasa kitu wanachozungumza watu ujue ni kipo.
Hasa mtu ambaye anazungumza hicho kitu kwanza, most of them wanakuwa wanazungumza mitandaoni.
Yeah, of course. Yeah.
Sasa mtu anazungumza mitandaoni hajawahi hata kunimeet hata live tu kuniona mtu hajawahi anakuambia una hasira. Ina maana si ni propaganda tayari. Ina maana ni propaganda kwa mtu anaambukizana kichwani. Mtu ataenda tu ataongea kwenye media, then shabiki naye atalichukua na ataenda kumwambukiza mwenzake na hata hivyo.
Au vipi?
Kwa hiyo mi sipendi sana kutaka kuwaaminisha watu ukweli ambao unatengenezewa propaganda, yani kuwa uongo.
Yeah.
Kwamba mimi sina hasira, wakati tayari propaganda yenyewe inadai kwamba una hasira.
Ipo mtaani.
Huwezi yani bro kutaka kumuelewesha kila mtu sometimes. Kwa hiyo watu wakiendelea Baraka na hasira, yeye akae nalo tu hilo, kwa sababu mimi sidhani hata kama hasira yangu inaweza kumdhuru mtu ambaye pia atachukulia Baraka is humble, Baraka hivyo hivyo.
Sawa.
Kwa sababu kila mtu bro anakuweka yeye kwenye engo yake anayekujua. Sasa kama hadi mtu ambaye anakuona mitandaoni tu anakuja kukujaji, it's like mtu ambaye ameshakaa na wewe. Ina maana kikuumiza kichwa utakuwa unataka kujiumiza tu. Mimi ninavyofahamu mimi hasira kila mtu anayo.
Of course, yeah.
Kila mtu ana hasira, ina depends tu na nini kime happen na mazingira nini kimetokea, sema tunatofautiana reaction, mtu ana react vipi.
Yeah, sure. Sio ambapo tunaenda.
Namna ya kuenda. Lakini mimi najua hasira kila mtu anazo, kila mtu ni humble, kila mtu ni mpole, na depends tuna umemwingiaje, nini kime happen au nini kinaendelea.
Yeah. Au sio?
Ila swala la hasira mimi sina hasira mimi.
Hilo umelikataa.
Hilo nimelikataa.
Au vipi? Haina noma. Of course Machi ni mwezi wako special.
Yes, sure.
Ya tarehe ngapi? 13 eh?
Bwana jamaa. Tarehe 13.
Kitu gani unakifanya kila inapofika tarehe 13 kila mwaka?
Mara nyingi waga napenda kutembelea hospitalini kucheck sometime wagonjwa, unaenda kuwaimbia, unawatia moyo sometimes. Nafanyaga vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Na unaweza kwenda kwenye vituo vya watu wenye mahitaji, kama kuna uwezo huo unakaa nao, una Mnasherehekea yani kwa sababu ni siku ambayo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo napendaga kuona siku ambayo nimezaliwa mtu yote ananimiti awe na furaha. Kwa hiyo nakuaga nafanya vitu tofauti tofauti.
Okay.
Yes, kama mwaka huu birthday yangu nadhani tutawatangazia kwa sababu zimebaki kama wiki moja tu, wiki mbili.
Of course, yeah.
Kwa hiyo tutawatangazia nini kitafanyika. Inaweza ikafanyika ya chipati fulani hivi. Tukakutana na mashabiki zangu na nini tukawa. Kwa hiyo tutawatangazia tu kwa mwaka huu yani.
Nice. Tusikose mwaliko kaka.
Na flight kabisa utatumia huku.
Nakubali, haina noma. Watu wengi wanazungumza kwamba Baraka the Prince anakuwa kama amepasahau nyumbani hivyo, yani kukosa tua za nyumbani, unajua homecoming na vitu kaa hizo, au sio?
Yeah. Sure.
Mwaka huu una drop album yako, tuitegemee pia homecoming?
Tena inakuja homecoming hiyo, mimi na Young Killer bro, hiyo nakwambia.
Oh.
Sasa hatujawahi kufanya mimi na Young Killer. Nadhani watu wa Mwanza wanatufahamu historia yangu mimi na Killer.
Okay.
Watu ambao tumekuwa mtaa mmoja, tumelelewa na wazazi pamoja, ni mama yake Young Killer, mama yangu, mama yangu, mama yake.
Ah.
Kwa hiyo even yeye hadi recording label tulikuwa pamoja, hadi yeye anatoka kuelekea Dar es Salaam Espanyota. Kwa hiyo tuliwahi kufanya nyimbo huko nyuma kama nyimbo kadhaa zilizotokaga, na tunao project yetu nyingine mwaka huu. Kwa hiyo tuna kama EP yetu mimi na Killer ambao kwa mara ya kwanza show tutafanyia hapa na itakuwa ni Kirumba. Kwa hiyo hapa sasa ni mapato exclusive.
Ah, bana, sio blessing.
Mwaka huu yani watu wa Mwanza hatuwasahau. Hii ni surprise nimewapa kwamba mwaka huu kuna show ya homecoming ya mimi na Young Killer.
Yeah.
Kwa watu wajiandae tu. Itafanyika Kirumba na itakuwa ni noma kwa sababu tutakuwa ni wasanii wawili tu tuna perform na bendi. Kwa sasa imagine tukikesha Kirumba pale wasanii wawili tutaimba nyimbo ngapi?
No. Noma, noma, noma.
So watu wajiandae tu, mwaka huu kuna homecoming inakuja.
Au sio?
Yes.
Haina noma. Wakati tunajiandaa, mimi napendaga sana kusikiliza ngoma yako Baby So Far.
So fine, yes, yeah.
Sijawahi kuisikia kabisa live mwanangu, unajua.
Tutaiperform live sasa.
Au vipi?
Mwaka huu lazima tuiperform live. Hata kesho kutwa hapa nadhani.
Tupige.
Najaribu kuongea na mkurugenzi hapa. Bwana Kazimoto, kama ikiwezekana tuweke bendi hapo, tuambie watu na bendi, watu waenjoy.
Jambo dogo sana kwa Kazimoto. Jambo dogo sana hilo. Jambo dogo sana.
Kwa hiyo watu wajiandae tu hiyo Sky Lounge kesho kutwa.
Yeah. Ni kesho Jumamosi, kesho.
Ni kesho, yes, kesho, not kesho kutwa, yeah. Kesho itakuwa ni noma sana.
Au vipi?
Yaani kuna vitu vingi hapa hata vingine sana nikivisema itakuwa tena so surprise, inabidi waje wa enjoy, waje waone kwa kesho watokee kwa wingi sana.
Aje waone pale. Yeah.
Na almost karibia miaka miwili mitatu sijafanya show inaeleweka Mwanza. Kwa hiyo hii naweza kusema kwa mwaka huu ni show yangu ya kwanza inaeleweka. Na bahati nzuri ni Nyegezi huku, Nyegezi na watu wengi sana huku naamini, kuna watu sauti hapo, kuna watu kibao.
Yeah.
Kwa hiyo wamerahisishiwa waje kwa wingi tuweze kuparty kwenye black and white party kesho.
Au vipi?
Yes.
Kuna swali ambalo umekuwa ukiulizwa, no comment.
Yeah. Yeah.
No comment. Uhusiano wako na Alikiba ulikufaje? Yaani hiyo ni no comment. Kwa nini no comment?
No comment.
Ah, na leo tena no comment.
No.
Yaani ukiguswaga tu hapo ni no comment.
Hiyo no comment kaka.
Ah, unajua ni vitu fulani ambavyo vilipita. Unajua sisi kama mashabiki zako tunaishi na wewe kupitia ukurasa wako wa Instagram.
Yeah.
Mzee, hatuoni vile vitu kama ilivyokuwa back in the days, unajua. Baraka huyu yupo hivi, unajua tuna enjoy.
Akiposti akinini, yeah.
Una sisi watu milioni 1.8 huko.
Yeah, yeah.
Unajua na kuendelea, sisi wote tunakutizama wewe kupitia nini? Kupitia IG, lakini hatuoni zile updates. Unajua, na zilikata wakati fulani ilivyotokeaga yale mambo.
Yeah. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Sasa sisi tunataka kujua what's happened, kwa sababu tunapenda kitu ambacho unakipenda, na sio kwa sababu ya mimi, kwa sababu ya sisi mashabiki ambao tunafuatilia kazi zako.
Nini kinachoendelea? Yeah, sure. Yes. Sure.
Tunahitaji kujua what's happened.
About my IG, yani kuhusiana tu na mambo ya social media kidogo, hata kipindi ambacho mimi nilikuwa niko sana active kwenye social media ilikuwa ni kwa sababu ya management ambazo nilikuwa nazo huko nyuma, nilikuwa na own hizo page. Kwa hiyo mara nyingi mimi bro, ukiniona kama niko active, yani ujue kuna mtu labda ana own page hiyo au yeye ndo anaicontrol.
Okay. Ah.
Yani mimi kiukweli ni mvivu sana kwenye social network, na naonaga sometimes kuposti sana maisha yangu kwenye mitandao Yani sionagi faida yake. Ndio maana hata kwenye social network mkiniona labda nimeposti kazi, yani ni mambo ya kazi tu kwenye mitandao yangu.
Yeah. Yeah.
Nimeposti show, nimeposti wimbo, nimeposti chochote kile ambacho kinaingiana na kazi. Na kwa sababu pia sitaki kuwa confused mashabiki kuchanganya maisha yangu personal na maisha yangu ya kazi.
Au vipi?
Alafu unajua ile ndio kama chombo changu cha habari cha kwanza.
Of course watu tunapata pale kila kitu kuhusiana na wewe.
Kwa lakini ikija project watu wataniona tu niko active. Kwa hapa niko naandaa project, ndio maana pia unaona sometime naona sina hizo content ambazo naona zina make sense sana kusema kupost kila mara.
Au vipi?
Kwa hiyo naona ni time tu ikifika, na ikifika masuala ya album inataka kutoka, wimbo unataka kutoka, watu wataniona niko active. Yeah.
Umetuzaza unajua mwaka 2022 nilishangaa ni posti 10 tu ambazo zimeenda mwaka mzima. Mzee baba.
Posti 10 tu.
10 tu. Na 10 sasa ukatoa list yako ya wasanii, ile list ya top 10.
Yeah.
Toka 1 mpaka 10 ni Baraka the Prince. Mzee, big time pia lakini.
Mimi si niliona kabisa mimi na deserve yani kuwa namba 1 mpaka 10 kwenye hii.
Si ndio?
Kwa sababu tu unaangalia na ukubwa wa kazi yako bro.
Yeah.
Yani nyimbo kama Permanent Love ile unaweza kuchukua hata nyimbo 20 za watu ndio unaipata ile bro. Mimi nakuhakikishia.
Yeah, noma sana.
Na mimi niliona watu wanatoa list zao na nini na nini za wasanii wamefanya vizuri. Na mimi nikaamua kuweka list yangu ya wasanii wangu waliofanya vizuri.
Oh,
Ile ni mawazo yangu tu, sio kwa ubaya.
haina noma.
Yeah.
Labda watu watufahamu kitu gani ambacho kinashangaza sana kutokea kwa Baraka ambacho sisi hatukijui.
Kitu ambacho kinashangaza sana kutoka kwa Baraka ambacho watu wakifahamu, Baraka is humble.
Zambo.
Is humble guy, tofauti na ambavyo watu wanajua, yani watu wanachukuliaga Baraka is rude, Baraka nini, kama ambavyo watu wameshazoea kuieneza propaganda, some medias na nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho watu wakijui tu, Baraka is humble guy, yani hicho ndio kitu ambacho watu sana wakijui about me.
Au sio? Ladies and gentlemen, Baraka is humble.
Humble, yeah.
Legacy yako ni nini ambayo unataka uiache kwenye muziki wako?
Legacy ambayo nataka kuiacha.
Yeah.
Nataka kuacha tuseme somo, tuseme nataka kuacha somo, subject ya life ambayo watu wataitumia yani kila siku na kila siku, yani mpaka mwisho wa dunia, kujifunza maisha na kujua maisha yanavyoendelea. Kwa sababu si tunapita, au sio? Wanabaki watu nini.
Sure.
Kwa hiyo muziki tunaoifanya inaishi, inafundisha, sometimes inapotosha, sometimes inaweka watu kwenye mistari, sometimes inawatoa watu kwenye mistari.
Yeah. Nawatoa nje kabisa.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nataka kuacha, nataka kuacha legacy ije kuzungumziwa baadaye huko kama Bob Marley anavyozungumziwa, maybe Tupac Shakur anavyozungumziwa leo, hadi vioni huko nyimbo zangu zisikilizwe, watu wajifunze.
Yeah.
Hicho ndo kitu ambacho mimi na target. That's why hata ukisikiza muziki wangu huwezi kukuta muziki wangu kuna neno chafu ambalo unaweza labda ukakaa na mzazi, ukakaa na watu wenye kujitambua ukashindwa kuenjoy nao muziki wangu. Kwa sababu najua kuna new generations wengi wanaokuja ambao sometime wanaimba kwa kutusikiliza sisi, wanajifunza kupitia muziki wetu.
Si ndio?
So naamini kabisa hiyo ndo legacy ambayo nitaiacha na itaacha kumbukumbu kubwa yani kwenye sura ya dunia kuhusiana na mimi.
Oh, baby.
Muziki wangu kuja kutumika miaka na miaka kuelimisha, kuburudisha na sometime kufurahisha watu.
Oh, baby.
Yeah.
Watu wanakutazama sasa hivi.
Yeah.
Chochote cha kuzungumza nao Baraka?
2023 ndo hii.
Yeah.
Hii hapa ni the first show yangu Mwanza kwa 2023, na pia ni show yangu ya kwanza kwa 2023. Kwa hiyo tukutane kwanza Sky Lounge kwa watu ambao wako neighbor, watu ambao wako Mwanza, popote pale unatokea Igoma au unatokea Ilemela au wapi, njoo tu Nyegezi Corner hapa Sky Lounge tuweze kupati kesho, kwa sababu Prince wao yupo tena hapa, au vipi?
Yeah. Yeah. Prince.
Yes. Kwa hiyo kesho tukutane, na mimi nawapenda sana mashabiki zangu, wajue tu kwamba mwaka huu sitowaangusha, wategemee tu more hits, wategemee mziki mzuri, Na wategemee kweli tunarudi kwenye competition kama ambavyo wanataka kwa kwenye competition every day tuwe kwa mwaka huu, na wa promise hicho kitu.
Tunakupenda pia kaka. Yeah. Yeah. Ah, mimi nafurahi sana kusikia hivyo. Kwa kuwa umeizungumza hapa najua hutotuangusha. Watu watatumia hii kama reference. Unajua unachokizungumza hapa kitaenda sana kwa mwaka 2023.
Sure.
Okay, haina noma.